Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Najua ishu ya mkurugenzi wa Tip Top Connection na meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale kuhusu yeye kukamatwa itakuwa imekufikia. Sasa ishu ambayo inaendelea kwa sasa hivi ni kwamba Babu Tale ameweza kuachiwa huru kutoka gerezani baada ya kupewa dhamana leo hii tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2018, lakini pia kesi hiyo bado inaendelea mahakamani. Muda mfupi baada ya Babu Tale kuweza kutoka mahakamani, ameweza kupiga story na Dizzim Online na kufunguka na kusema kwamba kiukweli yeye hahusiki kabisa na hiyo issue, na huyo shehe aliweza kufanya makubaliano na kaka yake marehemu Abdu Bonge. Nikimnukuu Babu Tale anasema kwamba nimetoka kwa amri ya mahakama, pia kwa sababu mimi sijui sheria, mimi nimewekwa nje kwa muda mpaka kesi itakapotajwa itakuja kusikilizwa hoja yangu na yule ambaye anasema ananidai, na kama sheria inaruhusu mimi kukaa ndani, na ukizingatia nimetoa kiasi kidogo cha pesa kumpatia wiki mbili zilizopita, ni hivyo. Sio kesi yangu, ila kila kitu kinakwenda kwa sababu nimefunga kwenye mwezi mtukufu. Ukiona unapata challenge, maana yake unakwenda kwenye kufanikiwa. Sijawahi kusaini naye mkataba popote, alikuwa akifanya biashara na marehemu kaka yangu. The bad thing, aliishtaki kampuni ya Tip Top Connection. Baadaye nasikia kampuni imetolewa, wanashtakiwa watu individual, na mimi ni kiongozi wa ile kampuni. Ndo hivyo, kwa hiyo tusubiri tuone. Hayo ndo maneno ya Babu Tale baada ya kutoka gerezani leo hii tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2018 baada ya kushindwa kulipa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 250 baada ya kukutwa na hatia ya kutumia kazi za Sheikh Hashimu Mbonde baada ya kukutwa na makosa ya ukiukwaji wa haki za hakimiliki kwa kutumia masomo yake kibiashara bila ridhaa yake kinyume cha sheria ya hakimiliki na hakishiriki.